Naam, hali gani mtazamaji wa Man Media, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment. Sasa, ikiwa mwenza wako anakusaliti, usihangaike. Fanya mambo haya matano tu na utanishukuru baadaye. Watu wengi wanapokuwa wameumizwa kwenye mahusiano huogopa kabisa kuingia katika mahusiano mapya, wakihofia kukutana na aina ya watu wale wale waliowasaliti. Wanakuwa hawaamini tena mtu, hawaamini kuwa mapenzi ya kweli yapo. Historia ya usaliti ina athari mbaya kwenye mahusiano. Unaweza kuogopa kuanzisha mahusiano kwa sababu ya mikasa uliowahi kukutana nayo, kwa sababu umetendwa na kuumizwa mno. Unajikuta ukichukua tahadhari nyingi kupindukia na hata kuapa hutakaa kuamini tena mapenzi kwa mtu yoyote. Unajikuta ukichukua tahadhari nyingi kupindukia na hata kuapa hutakaa uamini tena mapenzi, kwani watu wote ni sawa. Hakuna mahusiano isiyokuwa na mikasa. Kila mmoja kuna namna amepitia changamoto ya mahusiano. Moyo huweza kujizuia kupenda inapobidi. Kaa na ufanye tathmini, unakosea wapi? Nini kinafanya uachwe na mahusiano yako yasidumu? Kwa kufanya hivyo, unaweza pia ikakusaidia wewe kupata majibu binafsi ambayo yanaweza kukusukuma kuingia kwenye mahusiano mapya bila uoga au wasiwasi wa usalitiwa au kuachwa kama unavyofikiri. Samehe na sahau yaliyopita, kamwe usiwakumbuke waliokuumiza, kwani kwa kufanya hivyo utaumia zaidi. Wasamehe waliokutesa na amini kuwa hawawezi tena kurudi katika maisha yako. Huwezi kukutana na watu wa aina yao. Amini kuwa kuna watu wenye upendo wa dhati ambao unaweza kukutana nao mkapendana na kufurahia mahusiano yenu. Pia wewe binafsi jisamehe na ujipe tena nafasi ya kupenda na uamue kubadilika. Badilisha namna unavyoingia kwenye mahusiano. Badilisha namna ya kuendesha mahusiano yako. Badilisha vigezo vinavyoongoza mahusiano yako. Mabadiliko hayo yataanza kuvutia watu sahihi. Utawavutia wanaume wenye upendo wa dhati ambao nia yao si kukuchezea na kukuacha, bali kutafuta mwenza wa maisha. Mwenzi ambaye ana vigezo kama vyako, mtulivu na mwenye upendo. Utapata mwenzi ambaye atakufanya usahau maumivu yote uliowahi kupitia katika mahusiano yako. Kila kitu kinawezekana pale unapoweka nia ya dhati, na mara zote unavyojijengea ndivyo ilivyo kichwani mwako. Hakikisha tu unawaza mambo chanya juu ya mahusiano yako na kila kitu kitakuwa sawa. Una maoni gani ama umejifunza kitu gani? Tuachie maoni yako hapa kwenye comment. Mpaka wakati mwingine, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.